Tuende straight into our first topic ambapo tunaongea kuhusu abortion ama uaviaji wa mimba, sio JB? And the first question I want to ask is, what are your thoughts on abortion?
Ni vibaya kutoa mimba. Unaona hata kitabu ya Biblia imetukataza kwa sababu ni kama kuua.
Abortion si mbaya, but inategemea unafanya abortion sababu gani? What is the reason? Doctor amerecommend maybe mimba itolewe. For example, nyinyi mama mnajua kuna ectopic pregnancies, eh? Hiyo kitu ni dangerous sana by the way. Is either maybe mtoto atatoka ama mama akiamua maybe adeliver anaweza kufa pia, both of them are at risk. But si ufanye ile consciously unajua unafanya kitu mbaya.
But what about those people who argue that it's your body, now they are pro-choice, eh? It's your body, you have the right to choose whether you will keep the baby, well, the fetus or not.
No, I don't think that is Yeah, they shouldn't abort.
If they are not aborted, they shouldn't abort.
I mean, maybe on medical grounds, maybe you have high BP here.
Okay.
Maybe it's an ectopic pregnancy here.
Listen, Au mkisema ati wewe uko aborted na huyu anafanya huyu mother akufe, na akikufa pia wote watakufa, kuna haja gani? Si mmoja aishi.
Na in the case In the case where a lady has been raped, eh?
Hiyo ni kusave life.
Unaweza muadvise aje? Has been raped by a stranger, hujui kama jeans za huyo mtu ni za uwizi ama ni za kuchapa watu mawe.
Hakuna JB, by the way, hakunanga jeans za wizi by the way. Hakunanga.
Jeans za wizi.
Hakuna.
Usitake this seriously. Don't take this one seriously.
Okay, hapo sasa ni swala la ambalo linafaa lipewe, I mean, shime au kuheshimiwa katika taifa ama community or a family, kwa sababu to begin with it is killing, losing life, okay? Lakini ikiwa kuna sababu ambayo inatosha kulingana na hali ya madaktari, wanaweza wakaamua on a medical ground, na hiyo itakuwa ni kitu ambayo inafanyika pale, lakini haifai kupewa heko katika hali ya kutendeka kiholela.
Huyu mtu huyo atakuwa na venye mna mpasivu, yani hiyo character ndio atadevelop sasa. Unajua akizaliwa sasa na akue ati useme alirepiwa kama mwizi. Unajua ukiwa na hiyo mentality na ukimuonesha yani, unaona atakuwa hivyo.
Lakini mtoto wa nyoka ni
Hapana.
Hapana.
JB, JB, acha
No.
Inategemea venye unamlea.
nikwambie. JB.
Raping ilikuwa njia ya yule mtoto kuingia pale, unaona? Lakini huenda ikawa hata kitendo cha kurape ni kibaya, lakini mtoto akazaliwa akawa na desturi nzuri. Kwa hivyo hatuwezi tukamjaji kwamba kwa sababu alirepiwa moja kwa moja yeye ni mbaya. Hapana.
Lakini je, na the psychological effect on this woman, because all along akiona mtoto atakuwa anafikiria the incident that happened.
Labda kuja daddy uko wapi,
Psychologically huyo mama atakuwa na hali fulani, maana yake alitendewa kitendo cha kiuhuni.
Hapana.
Kwa hivyo kutokana na hiyo ataona kwamba labda ilikuwa ni makosa yake kupitia sehemu ile ambapo alikutana na wenye kumrape, ama ilikuwa ni jambo ambayo hangeepuka, alijaribu kuresist na akawa overpowered. Lakini kuna wale ambao wanaenda without rape, wanashika mimba, kesho wameenda kuzitoa, wamewavia kiholela, waona?
Kunanga ile ati unexpected pregnancy. Wakati ulikuwa pale kwa ball ulikuwa unajua ni unexpected. Si ulijua either is a win or a lose. Either ni wewe ingia ama ikose. Kuna ati hapo.
Okay, hiyo pia hutokea, manake sometimes huwezi ukajua kabisa kama ni wakati wawe kushika mimba, lakini ikitokea lazima kama binadamu, mwili wa mwanamke huwa na ile hali ya internal biological clock ambayo inaweza kuambia kwamba wakati huu chochote kinaweza ikatokea. Na kikitokea lazima uwe unajua ni fulani ndiye alihusika, na kama alihusika na si mtu ambaye ni responsible, how do I take care ya huyu mtoto sasa?
Sawa sawa, tutaendelea na this topic very shortly. Kwa sasa wacha tuwache small insert tumetengeneza ikiwa na maelezo zaidi.
Then we speak about abortion either being incidental or accidental. So yes, she kept her pregnancy to term, or she wasn't able to keep it to term and it was forced out, or because of some reasons she was not able to carry a pregnancy. Abortion is only allowed by medical practitioners when the woman's life is in danger, which of course is still a challenge right now, because when do you say that a woman's life is in danger? When is it not in danger? Abortions take place in the back streets by people who sometimes are not even medical practitioners, who don't have any idea, but they have these backdoor clinics, and the girls are able to go there and have the abortion done. And there's no post-care, there's no counseling, there's nothing. It's just that this needs to be done, it's a problem, solve it now. Then the abortion and the whole discussion around it is about having the choice. Who makes the choice on whether somebody carries a pregnancy or not? When you speak about abortion, of course, a lot of the time you're speaking about the girls. But then where are the boys?
I mean, where are the men, where are the boys who were part of this pregnancy? Yeah. And I think there's just need for people to have more of a discussion around information. What does it mean for you to have an abortion? If you have an abortion, it means this and this. But for me, actually, the question I actually always pose, if you don't want her to have an abortion, what choices are you giving her? And we need to stop making the women and making the girls the criminals. Yeah? It's about discussions and it's about just being open about it.
You know someone who has gone through an abortion and maybe ukaona experience yake ilikuwa aje?
Mimi friend yangu moja, si fellowship na church. Wanasemanga unexpected, alipata hiyo unexpected yao. Sasa yeye akafanya abortion. Unajua nini? Baadhi mabesi wake wote ni kama walimtenga. Unajua ile ati unasema, "Hey, mimi baadhi nimesave, sitaki ku associate na vitu kama hizi." Unajua ati bad mtu ameharibika atani influence. But si hivyo. Tunataka tuwasaidie. Unaona? So that we get out of that. Hiyo tumeona kwanga wako nayo, at least tuwasaidie wa get out of that. Because kwani abortion, that is not the end of the world. Yeah. Hata watu wenye wako positive siku hizi, that's not the end of the world. Yeah, kuna vitu mob ziko ahead. Na huwezi jua. The thing is, take it positively, learn a lesson from that. Maybe kama wewe, maybe you are a single lady, learn a lesson from that.
My cousin mmoja alienda akashika hiyo mimba akiwa msichana mdogo. Sasa alikuwa anasoma akiwa form 4. Sasa akaona hatakosa kufanya mtihani. Sasa akaenda akatoa mimba na ikatoka mzuri. Although kulikuwa na infection alipata wakati huo na hakujua. Sasa after the exams akatoka nje, lakini wakati alikaakaa akaenda akatibiwa, lakini akapatikana lazima atolewe hiyo nyungu ya uzazi. Sasa wakati alitolewa, it was so bad kwa sababu hakuwa na mtoto mwingine. Sasa baadaye akakaa tu mtakatifu, akarudi akaenda kwa kanisa, akakaa mzuri, akapata bwana ako na pesa, akakaa. Sasa bwana hakuwa anajua hana hiyo nyungu ya uzazi. So alidivorciwa after all, kwa sababu sasa bwana wakati alijua hakuwa mzuri.
The guilty conscience huwa inasalia pale, na zaidi ya hapo pia kupata mwanaume ambaye atamfahamu kwamba maisha yake hapo mbeleni alipitia katika kiwango ambacho alifanya abortion, itakuwa kwamba labda huyu bwana hatakuwa na imani kamili kwamba huyu mwanamke alikuwa na tabia nzuri pale mwanzoni, waona.
Do you think it is fair venye society it harshly judges women who have procured an abortion, eh? Na pia wanaume ambao maybe wa impregnate pia they have a part to play in it. Maybe hata ni yeye amesema go and procure that abortion, ama ametoroka, is not responsible.
Huu baba mtoto akikaa na akatae kabisa, that person should be brought forward by whoever is around the lady to face the circumstances. And in such a situation, wakiongelesha huyo jamaa, utapata huyu mwanamke ata abort.
Anything ambayo iko in the hands of the professional, they have got tangible reason to explain kwa nini waliamua kutoa hiyo mimba, waona. So that one is, we can say maybe it is okay, but tukiwacha open tu ati kwamba sasa community ama society ndio sasa ina decide, I want to tell you most of the time wata make untimely decisions, and at the end of the day, in the process ya maybe kufanya kama wana save mama, ndio watapata pia wamama wengi wanakufa.
Na kwa wanaume, if you found out that your girlfriend ama your wife ameprocure an abortion without your knowledge, would you forgive them and move on, or what would you do?
Okay, hapo siwezi msamehea kwangu. Siwezi.
Story imeisha hivyo. Ni mtoto, unajua Mungu
Juu unajua, sikiza, unajua.
But a lady afanye hivyo, she's not responsible. Hata ukisema maybe umuoe, hatakuwa responsible. Because kitu ya kwanza, yeye ameona hiyo ni kama ni shida tena.
Hajaniambia nikaikataa.
Kama mimba ni yako, yani kama mimi saa ni yangu, na nimepata saa ametoa na hajaniambia. Ni saa hapo itakuwa situation nyingine mbaya kwa sababu unaona. Sasa hajanipatia reason ni nini sasa hapo, unajua hapo kusikizana tena ni shida. Lakini kama ilikuwa ya outsider, yani ama kama hizo hapo pia
Lakini tumesema we shouldn't judge the women harshly because wacha kwamba in such a situation the lady anakuanga pregnant, the first thing anafanya ni kupiga simu, "I'm pregnant, tufanyaje?" Huyu kijana anasema mimi hata sikujui, hata mimi sijawahi kuona. Sasa hata yeye atafanya.
Sasa hafai kuchukua hatua yoyote pasipo mimi kujulishwa. Mtoto ni wangu pamoja na yeye, mbona akaenda akafanya hivyo? Okay?
She's trying to protect your marriage.
No.
67,000 women who die annually, yeah, wanna die from Abortion related complications and 17,600 in East Africa alone. Sawa sawa, Kenyatta, at least the 10 patients they receive, yeah, daily ni patients ambao it's from abortion related complications.
Single guys, maybe tungepata bibi hapo.
Mimi JB, what I can say, watu hufanya abortion because mostly fanya ule anaenda kwa quacks ni maybe maisha imekuwa ngumu pesa sana.
Watu hawajaelimishwa wakaelewa utaratibu wa kupitia hiyo hali. So people are taking their own way in their own understanding kwamba wacha tufanye hivi tutatoa.
Inafaa kuwa legalized lakini under conditions. Nani, some conditions ziwekwe. Unajua sasa ikiwa legalized kila, yani ukijisikia tu unatoa tu, unaona. Sasa hiyo itakuwa hakuna kitu inaendelea.
Kama ni conditions ziwe in the hands of the professionals na ibakie hapo.
It should be legal but with some limits.
I think
The same way the constitution says.
But on condition that it's not a single doctor who makes a decision. Let it be a team of doctors. Just like when somebody's going for an operation, it's not the one doctor will say, "We operate."
Tumefika mwisho wa mada hii, JB, ya? Kwa sasa let's go to the street tupate kusikia watu wana nini ya kusema huko, then we'll be right back.
Matatu.
Abortion ni kitu mbaya sana, haistahili.
Ukifanya abortion hata inaweza kuletea shida wewe mwenyewe.
Unajua kitu important, kuzaliwa mtu ni mzuri, kitu ya maana sana bila kutoa. Hiyo ndio mimi naona ni heri, afadhali ni kutoa ni mbaya.
Lakini unajua kuna circumstances zingine kama maybe life ya mwanamke iko kwa danger. Si unajua sasa maybe utatoa, itabidi utoe. Na maybe hata kama sio kupenda kwako, ama unaona kuna wanawake wengine anakuwa raped. Sasa vitu kama hizo lazima tena unafikiria kama binadamu.
Abortion, mimi ni Muislamu, nilikuwa Mkristo, lakini katika dini unapata abortion nakataliwa. Nayo ukienyewe kuangalia kiumbile ni unyama.